Mmoja wa washiriki ambaye ni rais kutoka chuo cha Mbeya University MUST. Yeye atajitambulisha majina yake na atatuambia nini kimemvutia zaidi kufika hadi huku kwa umbali wote huo, nini cha muhimu zaidi amekuja kukichukua, kujifunza na kuhakikisha kwamba anawapelekea wanafunzi wa Mbeya. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Amani Jiraone Kamdeka, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Lakini pia ni mkuu wa kitengo cha habari na maelezo wa Jumuiya ya Wanafunzi Afrika Mashariki. Kilichonivutia kikubwa kuhudhuria tukio hili kwanza ni ile dhamira ya tukio, malengo ya tukio na mada ambayo ilikuwa ikijadiliwa inayohusu swala zima la kuziangalia fursa, lakini pia na kuacha alama. Katika sanaa ya uongozi, swala la kuacha alama ndilo swala la muhimu sana. Kwani kaona na mimi nifike, nisafiri kutoka Mbeya nifike mahali hapa ili kuweza kupata somo hili na kuwapa wanafunzi wenzetu ambao pia wana ndoto, wana malengo ya kuacha alama katika dunia ambayo tunaishi siku za leo. Yeah.
Sasa wewe nje na kujisomea, unataka yani nje na kujisomea, umesema ni kiongozi. Kitu gani kingine ambacho unakifanya ambacho ni nje na masomo? Tumeona kuna vipaji mbalimbali, kuna watu ambao wanafanya ujasiriamali, kuna watu ambao wanafanya comedy, kuna sarakasi. Kitu gani kingine ambacho unafanya nje na elimu?
Ya, mbali na kusoma mimi nipo kwenye sanaa ya uongozi. Napenda sana uongozi, lakini mbali na masuala ya uongozi mimi ni mwimbaji, napiga gitaa, naimba nyimbo za dini. Kwa hiyo kongamano la leo limenigusa sana katika maeneo yote hayo, maeneo ya uongozi, maeneo ya uimbaji limenigusa sana kwa sababu vijana wengi tunapambana sana mambo mengine, lakini kama tukiamua kuvitumia vipaji vyetu vizuri vinaweza kuwa ni chanzo cha mapato, lakini pia tunaweza tukaacha alama katika dunia yetu ya leo.
Tumeona muandaaji anasema Chuo Life iko kila mahali, sio event tena. Sasa hivi ni taasisi ambayo inajitegemea, ni taasisi ambayo inapambana kuhakikisha vijana wanafanya kitu ambacho kinaonekana na kuacha alama kwa taifa lao. Sasa kwa kule Mbeya, tunaongelea Mbeya sasa, mmejipangaje kuhakikisha mnaikaribisha na kule ifike?
Kimsingi chuo Life mpaka Mbeya imeshafika tayari, na hata katika chuo changu cha MUST tayari tuna tawi ambalo lina viongozi na wanafanya matukio mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana CEO wa Chuo Life. Kwa kweli Chuo Life sasa imefika katika kila chuo ipo na watu wanaifahamu. Yeah.
Tunaelekea kwenye tunaachana na masomo sasa, labda unakuta unamaliza masomo nje sasa na kutoka sasa, ulikuwa unaongoza chuoni, unajipangaje kwenda kuongoza jamii unayokutana nayo nje ya masomo?
Ya, tunajipanga vizuri kwamba ile experience ambayo tumeipata chuoni, tunaangalia namna ya kuitumia mtaani. Mfano tumefanya siasa za chuo, namna ya kugombea mambo mbalimbali. Tunaangalia pia tutoka mtaani namna gani tunaweza tukaangalia tukaendeleza fani zetu, kama ambavyo viongozi wengine kama kina Kitila Mkumbo, kina Waitara ambaye ashakuwa rais wa Daruso hapa, ambapo wameendeleza fani zao mpaka maisha katika maisha ni maisha ya mtaani. Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tutoke baada ya kumaliza chuo, tuangalie mtaani kukoje, tuone tunaanzia wapi ili tuendelee kuendeleza vipaji vyetu.
Wanafunzi wengi huwa wanapuuzia matukio kama haya, lakini wangesikia ni msanii labda wangejazana zaidi ya walivyojazana leo. Unawaambiaje wanafunzi wenzetu au wanafunzi wenzako ambao wako katika maeneo mbalimbali na walipata taarifa hii wakaipuuzia kwamba haya itakuwa ni mambo mengine ambayo hayawahusu? Hebu waambie jinsi gani Chuo Life inagusa maisha yao.
Chuo Life kimsingi inagusa maisha ya wanafunzi wote. Na mimi naamini kabisa kwa wanafunzi ambao watakao kuwa wamefika katika tukio hili la leo, watakuwa ni mabalozi wazuri kabisa kwa wanafunzi wengine, namna ambavyo wamekuwa inspired, wametiwa nguvu ya kuendelea kupambania vipaji vyao ili waweze kufika mbali. Hapa leo tumekutana na watu mbalimbali ambao kupitia vipaji vyao wanafahamika, wamekuwa maarufu, maisha yao yanaenda vizuri. Kwa hii hapa inawa inspire, inatutia moyo sisi vijana ambao na sisi tuna ndoto, tuna vipaji, kuendelea kuvipambania vipaji vyetu ili tuweze kufika mbali. Kwani washauri sana wanafunzi katika vyuo vyote Tanzania wajikite sana katika makongamano ya namna kama hii. Wakati mwingine elimu yetu darasani haitusaidii sana. Unaona? Wakati mwingine hii elimu dunia hii inakuwa na msaada mkubwa sana. Kwani waombe sana, tusikae tu tukawa tunasoma, tunawaza tu kufaulu, tujikite pia katika vitu mbalimbali vya kwenye hii dunia. Umeona? Makongamano kama haya yatatusaidia, yatatutia nguvu tuweze kufika mbali na tuweze kulitumikia taifa letu kwa ujumla.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni rais wa chuo cha wanafunzi MUST, chuo cha kikuu cha Mbeya, naye alikuwa na machache ya kutuambia kuhusiana na tukio hili la Chuo Lifetime ambalo linawajenga vijana kuhakikisha kwamba wanaacha alama isiyofutika. Langu jina ni Samson Kesi.